Kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hali iko namna gani kufikia sasa hivi?
Yes, thank you so much. We are live. We're coming to you live at Grogan, where we had the heavy downfalls yesterday with a lot of destructions of the vehicles and a report of a few casualties that actually led to deaths. And with me here, I have one of the major people that work here. One, utatuambia jina lako na utuambie nini haswa kilitendeka, nini saizi madhara yenye yamefanyika saa hizi.
Yes.
Nianze na kutuambia jina lako ukiangalia pale tafadhali.
Okay, kwa majina naitwa Peter Dirango. Mimi ni mkaaji wa hapa na ni mfanyibiashara. Kuna hasara kubwa sana imetokelezea hapa. Hata watu kama area hii peke yake tumepoteza kama watu watano wale tumeconfirm. Hata kwa nyuma kwa gari yetu hapa ukiangalia kuna mtu hapo mmoja wetu. Hasara ile watu wameenda ma kiosk. Kuna kiosk kama 20 zimebebwa na maji na zilikuwa na stock. Kama mimi kwa kioski yangu niko na kiosk kama tatu hapa, zote zimesweepiwa na maji. Moja tunaweka delivery zile watu wa, vitu zina, mtu ana deliver kutoka mbali. Ilikuwa na almost property kama ya vitu kama 50K. So ni hasara kubwa sana. Hata mnaona ongelee magari zingine zilikuwa za makanika, wale wanatengeneza, wale wenye maduka walikuwa na magari zao, kwa sababu hiyo mvua ilivumanisha tu watu mara moja tu. So kuna hasara kubwa sana, tumeenda hasara kubwa kabisa. Na tunahitaji usaidizi. Tunauliza hata hawa viongozi wa Nairobi, tafadhali wakuje huku chini waangalie, kwa sababu kama watu wengine kama sisi tuko na familia, mtu anakomboa nyumba analipa na ako na familia na hakuna hata kitu hata moja. Tunaomba tu kama hao leaders wa Nairobi, kama MP ama MCA, tafadhali wakuje Grogan, especially hapa hivi kwa junction ya kutoka Ngara hapa kwa Mchina, waone ile hasara tumeenda hapo.
Sasa hivi kufikia saa hizi ni watu wangapi ambao wamepatikana walibebwa ama waliathirika na ile wamekufa?
So far wale wako hapa tumegundua ni watano, lakini tumepata report kuna ma street boy wengine walikuwa na wamepanda miti hapa chini wakapotelea kwa miti. Hiyo miti ilikuja ikasweep na wao, walikuwa almost kama watu sita hivi, wote wakaenda na maji. Hao watu hawajaonekana. Kuna wengine walikuwa tu pale juu tsunami, hao ma street boy. Sasa mvua ilipokuwa kubwa, walikuwa wanataka kuvuka barabara waende town huko mahali wanaweza lala, wote walisweepiwa. So tuna kesi almost kama watu kama 20, 25, 30 wale tunajua jua hivi.
Okay. Sasa hili ni tukio limefanyika tena ama saa hizi tu ndio imefanyika sasa kwa sasa?
Hii hatujawahi na ile mvua ilinyesha ika affect watu na haiku affect hivi, ilikuwa tsunami. Lakini hii imekuwa too much kwa sababu ilitokelezea tu maji kwa wingi, watu walikuwa hawajafunga kazi. Unajua ilitokea kitu saa moja moja hapo. Watu wengine walikuwa wanafikiria ni mvua inaisha watu watoke. So ilipozidi watu wengine hata ndio unaona walikuwa kwa magari wanaona ati magari mvua itaisha, walikuwa na kuwa rescued. Ukiangalia hapa umeona vile magari hata mabasi za Dandora zimeanguka. Ni hasara kubwa sana ambapo imepatikana.
Poleni sana. Sana labda tuongee na mwingine mmoja. Nani anataka kuongea? Asante sana. Kama unavyosikia Kirobi, tunatakia kila heri la heri nyote. So there have been a lot of cases of damage and casualties as well as a, well, not to be confirmed, but deaths, reported deaths in the area of Grogan. We pray that things get better. Back to you to the studio. My name is Faith Wangari.
Hawajafunga kazi.
Naam, asante sana Faith Wangari kwa kuzungumza na wakazi wa mji wa Nairobi kuelezea tu jinsi ambavyo hali ilivyo. Tukitoka maeneo ya Nairobi kwa sasa, wacha tufululize hadi huko katika maeneo ya Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Willy Dennis Njiru, idara ya utabiri wa hali